Mimi kama shuhuda wa wilaya yetu ya Tanga mjini ambayo ndiyo kioo kikubwa cha mkoa wa Tanga, mambo makubwa ameyafanya Mheshimiwa Rais, lakini mambo hayo yanafanyika kutokana na kazi kubwa ambayo taasisi yako inaifanya ya kudumisha amani. Watendaji wa kata wako kwenye taasisi yangu ambao ni halmashauri, ambao ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika kata. Wamekuwa ni mashahidi wanavyoshirikiana na vijana wetu wa Amani Kwanza. Kwa hiyo nikuhakikishie, nikimwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia nikiwa kama mkurugenzi wa jiji la Tanga, mlango wangu uko wazi wakati wowote kwa ajili ya taasisi yetu. Bila amani katika eneo letu tutashindwa kutekeleza ilani na kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana, niwahakikishie ushirikiano mkubwa kwa namna yoyote. Umeyasoma maelekezo na maombi ambayo umenielekeza niyafikishe kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nikuahidi nitayafikisha. Na ninachojua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi ndio vijana wake, si ndio? Na nina uhakika atatutuma tena sisi kufanya hii kazi ya maombi yenu mlioisema. Niwahakikishie nitakuwa mbele, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akitaka kutafuta wadau wa kuchangia katika mkoa ataanzia mkoa wa Tanga, wilaya ya Tanga mjini, ambao Tanga mjini mimi ndio mkurugenzi wake, si ndio jamani? Kwa hiyo niwahakikishie kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ataniamini kushirikiana naye katika kutafuta wadau, nitahakikisha ninalifanyia kazi. Kwa hiyo niwahakikishie sana tutakuwa pamoja katika kuhakikisha haya maombi makubwa mawili tunayatekeleza. Sisi Tanga mjini au Tanga jiji tuna bahati kubwa ya kuwa na halmashauri ambayo ni kubwa kidogo, ambayo ulivyosema Handeni nikawa na wivu kidogo kwamba kwa nini hamkujenga kwangu, lakini nakuhakikishia halmashauri yetu sisi ina mabudoza haya yapo, tunamiliki mabudoza. Kwa hiyo ni kidogo niseme nitalitoa, lakini nikagundua kumbe ni wapi? Handeni. Kwa hiyo ni safari kubwa sana kidogo kwenda Handeni, lakini nikuhakikishie kwamba kwa kuwa sisi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ninaamini katika watu ambao watawatuma aidha kusambaza barua zitakazokuwa wameziandika au kuwatafuta wadau, nadhani nitakuwepo, kwa sababu mimi ndiye nakuwa na watu, lakini mimi ndiye nakuwa na shughulika na wafanyabiashara. Niwahakikishie nitashirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu kuhakikisha mambo mliyoyaomba hapa yanatekelezwa.
La kwanza ni kwamba Mheshimiwa, sisi tunajenga chuo hapo, tutaanza hivi karibuni, lakini shida yetu kubwa ambayo nimeiandika hapa, tunahitaji Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atusaidie kupata bulldozer likatusafishie angalau hata ekari 5 tu kuonyesha kwamba kile chuo kitajengwa pale. Hili ni jambo ambalo tunahitaji wananchi waone bulldozer pale linaingia, linavunja vunja miti ile, linasafisha, basi ujenzi unaonekana unaweza ukaanza mara moja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupate bulldozer likatusaidie pale kusafisha maeneo hata ekari 10, itakuwa ni jambo la msingi sana ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Kwanza tumepata heshima kubwa sana kwa ajili ya chuo hiki kikubwa ambacho kinajengwa Tanga. Watu wa Tanga wamepata heshima kubwa sana kuwa na chuo hicho. Na waambieni serikali ya mkoa wa Tanga, msipochangamkia jambo hili mkoona la taasisi, basi jambo hili linawezekana likahamishiwa sehemu nyingine yenye mvuto wa vitu kama hivi. Na hii nilileta kwa sababu mimi ni mzaliwa wa hapa Tanga. Nikasema chuo hiki ni heri kifie Tanga au kianzishiwe Tanga, lakini tuache jina katika mkoa wa Tanga kwamba muasisi wa taasisi ya Umoja Amani Kwanza alitokea Tanga, lakini pia akafanikiwa kujenga chuo Tanga kwa kushirikiana na viongozi wenzake na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini na kwa serikali nyingine ambazo zinaunga mkono jambo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa, nimeandika nitakupa hotuba hii, tutapeleka kwamba tunahitaji hilo bulldozer la kusaidia kufanya kazi zetu. Lakini swala la pili, taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza sio taasisi ya viwango vya chini. Viongozi wake wanaomba usiku na mchana Kuweza kupata usafiri wa kujitosheleza, hususan gari kwanza la Mheshimiwa Rais wa Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza, ambalo litakuwa na sifa la kuvuta magari mengine ya hawa wakuu wa idara linapopatikana kwanza lile moja. Kwa hiyo tumekusudia pia kuwa na harambee katika huu mkoa wa Tanga huu ambao tunaufahamu vizuri, na tukitoka Tanga tutakwenda Singida, tutakwenda wapi, hakikishe mpaka tunanunua gari la Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza, ambapo linaweza kuwa gharama yake kama milioni 200 au namna hii, au kama sio hiyo, wataalamu wanajua magari ya viongozi wakuu. Lakini niseme tu kwamba tulichoomba hapa kwa mgeni rasmi atusaidie tu barua tu kutuandikia, kuwaita wadau waje wachangie, akitutambulisha kule kwa wadau. Barua hiyo tu sisi akituandikia kwenda kwa wadau sehemu mbalimbali, sisi kwetu itakuwa ametusaidia sana, kwa sababu wadau wale watakuwa wameitwa na mkuu wa mkoa na watakuja wataanza kutuchangia swala la gari, na pale itakapokuwa tayari sisi tutakutaarifu vizuri, ili tuweze kuleta sasa maombi yetu ya barua, tuweze kupa taarifa harambee hiyo itakuwa tarehe ngapi na mahali gani. Tunataka kununua gari la Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza.